Ili kuwa wa kwanza kupata habari zinazotokea wakati wote, bonyeza neno subscribe chini ya video hii, kisha bonyeza alama ya kengele itakayotokea. Asante.
E bana, mimi nipende na niendelee kukushukuru wewe mfuatiliaji wetu, msikilizaji wetu ambaye bado unaendelea kutufuatilia popote pale ambapo unapatikana. Niseme tu shukrani kwako sana zikuendee wewe ambaye umesubscribe, lakini ambaye hujafanya hivyo na unatusikiliza, basi wakati ni wa kwako. Mimi Sports Lady Ray Kavishe ambaye naweza kuvalia jezi nambari 20 mgongoni kwa sasa hivi kwa kile ambacho anaweza kukionyesha Mbwana Ali Samatta. Nipende tu kukushukuru mdau wangu ambaye umeweza kusubscribe, kujoin na sisi. Lakini nipo na habari ambayo inatokea kule Jangwani kwa wanajangwani. Hapa nazungumzia Young Africans, ambapo unaambiwa kwamba Tshishimbi pamoja na Mapinduzi wamemvulia kofia Bernard Morrison. Wachezaji wa Yanga wamesifu kiwango kilichoonyeshwa na mshambuliaji wao mpya Bernard Morrison. Uwepo wake ni chachu ya mafanikio. Wakizungumza kwenye nyakati tofauti, wachezaji hao walisema tangu Morrison amejiunga na klabu hiyo ameonyesha uwezo mkubwa wa kuisaidia timu kupata matokeo. Nahodha wa Yanga Papy Kabamba Tshishimbi alisema ni mchezaji anayejitambua na anajua namna ya kukaa eneo sahihi kwa wakati sahihi na kuweka wazi kuwa ujio wake umeongeza changamoto hasa kwa wachezaji wanaocheza nafasi yake. Anaisaidia na ataendelea kuisaidia Yanga kama atabaki na kiwango chake ambacho kimeweza kuwa imara akiwa bado hajazoeana na wachezaji aliowakuta, na ni nadra sana kwa wachezaji kujiunga na timu na kuzoea mfumo kwa siku chache alizokaa kambini, alisema Tshishimbi. Ni mapema sana kuendelea kumsifu, lakini kikubwa watu wanatakiwa kutambua kuwa huyu ni mchezaji mwenye kipaji na si mchezaji wa kutumia nguvu nyingi kufanya mazoezi, hivyo wanaendelea kumwamini na wategemee mambo mazuri zaidi kwa namna mimi ninavyomfuatilia, alisema nahodha huyo. Naye Mapinduzi Balama alisema anashangazwa na juhudi zake mazoezini kabla ya kufika uwanjani kucheza mchezo wa ushindani kusaka pointi tatu muhimu, huku akifichua siri nyingine kuwa wao wanamfaidi zaidi huko na sio uwanjani. Siku ya kwanza kufanya mazoezi pamoja na mimi Siku ya kwanza kufanya mazoezi pamoja, sio mimi tu, nadhani ni wachezaji wote waliokoshwa na kiwango chake Morrison. Anajua kuchezea mpira, ana pasi za uhakika, ni mchezaji mzuri, tunatarajia makubwa kutoka kwake. Mapinduzi aliongeza kuwa kwa muda mchache waliokaa naye wamebaini kuwa sio mchezaji wa kufundishwa mbinu, yeye anajua namna ya kucheza na akili ya kila mchezaji, ni muda gani anatakiwa kukaa na mpira mguuni na muda gani atoe pasi kwa wachezaji wenzake. Of course ndo iko kama hivyo. Hao ni wachezaji kutokea pale Yanga ambao wameweza basi kumsifia ama kusifia kiwango ambacho amekuja nacho kiungo mshambuliaji mpya, namzungumzia Bernard Morrison ambaye amekuwa gumzo kwa siku kadhaa mara baada ya kiwango chake kuonekana anapokuwa uwanjani, anajua kuchezea mpira barabara kabisa. Mimi nipende kukushukuru kwa kutega sikio lako kuanzia mwanzo mpaka tamati. Hii hapa ni Shanti TZ ambapo unatufuatilia tukiwa tunahakikisha unaendelea kupata zile habari za kimichezo, burudani zote unazipata ndani ya Shanti TZ. Nipende kukushukuru, sauti uliokuwa ukisikia ni Sport Lady Ray Kavishe, jezi nambari 20 mgongoni, Samatta na kuunga mkono bwana. Kila la heri kwako, niendelee tu kukushukuru, lakini pia niendelee kukushukuru wewe ambaye unachukua muda wako kuweza kutufuatilia sisi hapa Shanti TZ. Cheki na mimi on Instagram pamoja na Facebook at Ray Kavishe, na tutakutana huko kwa uzuri kabisa bila chenga wala bila matatizo yoyote. Mimi niseme tu mpaka wakati mwingine, nikutakia wakati ulio mwema kwako. Bye bye.